TV Updates. Kampuni ya huduma za meli Marine Services Company Limited ni moja ya taasisi za serikali ambazo zinajitahidi sana kufuata na kuendana na wakati kwa maelekezo ya serikali. Kivipi? Uongozi wa kampuni umekwisha fanikisha kuanzisha mifumo mbalimbali inayopendekezwa na serikali inayolenga kupunguza mianya ya uvujaji wa pesa, lakini pia udhibiti wa uvujaji wa siri na nyaraka mbalimbali za serikali. Mara hii wapo hapa wakufunzi ambao kampuni imewaleta maalum kwa ajili ya mafunzo zaidi. Ni kina nani hawa?
Kwa majina naitwa Alexander Benedicto na ni Senior System Administrator Chuo Kikuu Mzumbe, pia ni Certified Trainer wa mifumo ya serikali mtandao Tanzania, ambayo ni Web Content Management kwa ajili ya PRs wote Tanzania, namna ya kutengeneza website nzuri za serikali. Pia ni msimamizi wa mkufunzi wa taasisi za umma wa mfumo wa mawasiliano serikalini ambao unaitwa ERMS. Alafu ni mkufunzi wa taasisi za umma kupitia eGA, ulinzi na usalama wa mifumo kupitia Cyber Security Awareness kwa watumishi wa umma. Sambamba na hilo pia ni wawezeshaji wa kitaifa katika kuwezesha taasisi za umma kuunda Institutional Steering Committee ambazo ni strategic ICT strategic kuwezesha miradi yote ya taasisi ya kimkakati kufanyika, ambao mkuu wake wa hiyo kamiti anakuwa ni mtendaji mkuu wa taasisi husika.
Hapa tumekuja kufundisha namna ya kutumia mfumo wa ofisi mtandao. Moja ya jukumu letu kama Chuo Kikuu Mzumbe ni kutoa mafunzo kwa ajili ya taasisi za serikali. Pamoja na kutoa mafunzo yale ya ndani kwa ajili ya wanafunzi, tuna jukumu la kujengea uwezo jamii ya Watanzania katika maeneo mbalimbali kulingana na specializations.
Nia ya kujifunza huu mfumo ni pamoja na kurahisisha utendaji kazi katika watumishi kuanzia mtumiaji mpaka yule mtumizi wa mwisho tunasema, katika kufanikisha kazi za kiserikali. Kwa hiyo tunaenda kupunguza matumizi ya karatasi na tunaenda kutumia sana elektroniki, lakini bila kuathiri matumizi ya zile records au kumbukumbu za kawaida za utunzaji wa kawaida.
Na kama mlivyosema, mifumo
Philemon Bagambilana ni kaimu afisa mtendaji mkuu kampuni ya huduma za meli. Hapa ni ofisini mara baada ya mafunzo.
kama hii ya kusanyia maduhuli ya serikali nadhani watu mara nyingi wana resist kwenye changes. Lakini pia mfumo kama hii ya kusanyia maduhuli ya serikali pamoja na kumrahisishia huduma mteja, lakini pia unaziba ile mianya, na hasa ndio lengo kubwa. Kwa hiyo vinaweza vikaja visingizio vingi, mara mtandao uko chini, na watu unakuta kweli ni wakali kweli wamenani, lakini mwisho wa siku tunaendelea. Hata kama kuna changamoto zipo bado tunaendelea kuzinani. Na ni wako na washukuru eGA hawapo, lakini nawashukuru kwa wametusaidia sana kwenye hilo nani, na tunaendelea sasa. Hata tutakavyoendelea kurudisha route zetu nani, operation zetu ziwa Tanganyika, tunategemea kwenda Bahari Hindi, ndio hivyo tunaenda electronically. Hii ilikuwa ni mojawapo ya pamoja kwamba ni takwa la kisheria, lakini bodi yetu, bahati nzuri mkurugenzi mmojawapo yuko huko kwenu, ni maelekezo pia. Sasa angalau kuna kitu hata hii bodi inayokuja kukaa kesho kutwa hapa, kuna kitu hata tutakuwa tunaweza kujivunia kwamba at least we've done this.
Mawazo Maulid ni mkuu wa idara ya TEHAMA. Nini jukumu lake mara baada ya hapa? Na je, washiriki wanasema nini juu ya mafunzo haya?
Kwa baada ya haya mafunzo, jukumu langu kama mkuu wa idara kuanzia sasa kuendelea huko mbele ni kuhakikisha kuona watumishi wote wa taasisi wanatumia huu mfumo ili kuleta tija kwa taasisi na kwa taifa kwa ujumla. Kwa sababu kwa kutumia huu mfumo tutapunguza gharama kubwa ya makaratasi, lakini pia ucheleweshaji wa utendaji kazi na matumizi mengine ya stationery yatakuwa yamepungua kwa kiasi kikubwa sana.
Naitwa Rafael Itra Kulamasala na kaimu nafasi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa taasisi ya MSCL. Napenda kuzungumzia tu mafunzo ya e-government yanayotolewa na eGA, lakini lengo lao ni e-office.
Hiyo ofisi maana yake kwamba tunataka tuboreshe sasa huu mfumo wa mafaili na movement ya kupata hizo files ziwe vizuri, documentations na ziwe sahihi, kwa sababu zitakuwa zinapita kutoka kwenye source ya kuanzia mpaka kwa muhitaji kupitia kwa CEO mpaka kwa wasaidizi wake. Vile vile hiyo ofisi itasaidia sana hao wahudumu wetu kuwa na uelewa kwa registry, kuwa na transparent ya kuleta zile faili kwa wakati unaotakiwa pindi unapopata barua za nje, barua za ndani na mzunguko wote wa ndani. Hiyo ofisi imesaidia sana kupunguza makaratasi. Faili yatakuwa yako kwenye electronic, bali na electronic kutakuwa na mafaili ambayo yatakuwa yanatunzwa hayamove. Kwa hiyo makabati yetu yatakuwa mazuri na tutapata information kwa wakati na tutaziattend na zitakuwa na reference na zitakuwa na evidence.
Tunashukuru sana kwa wakufunzi, bado tutaendelea kujifunza na kuboresha huduma hii kwa wafanyakazi wenzetu na kwa watendaji kazi wote. Tumejisevu kutuma barua kwa njia ya system, na barua zitakuwa zinafika kwa muda mwafaka na kwa mtarajiwa ataifanyia kazi haraka iwezekanavyo, kwa sababu itakuwa iko kwenye system.
Sambamba na mfumo huu, mifumo mingine inayotumika katika kampuni hadi sasa ni GEPG, GMS, e-Office, lakini pia kampuni imejiunga katika mkongo wa taifa yani GovNet, na sasa yanaendelea mafunzo ya MUSE. Kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli, kitengo cha habari na mawasiliano, hii ni Meli TV.